Hivi unafahamu uhusiano wa Alikiba all the way from Kings Music pamoja na Rockstar 4000 na uhusiano wake yeye pamoja na yule star ambaye alimeguka kutoka katika kundi kubwa hapa Afrika ambalo ni WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz AK Young COZ Chibudi Chibude ambaye ni Harmonize. Wewe unajua uhusiano wao uko vipi? Saka karibu na mimi nitaweza kukusogezea hii story. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media ili tunakuletea updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Inatakiwa ufahamu kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimeweza kuhappen na kuonesha kwamba vina create intersection kati ya Alikiba pamoja na mnyama mkali Harmonize, lakini kumbuka kabisa kwamba Alikiba pamoja na yule aliyekuwa bosi wa Harmonize wapikiki katika chungu kimoja, yani namaanisha Diamond Platnumz, Young COZ Simba kutoka mbuga ya Tandale, au wengi wanapenda kumuita Chibudi Chibude, ni kwamba pikiki chungu kimoja na msanii Alikiba all the way from Kings Music au Rockstar 4000 ambayo record label ambayo na yeye ni mmiliki wa share, yani ni kati ya wale mashareholders wa Rockstar 4000 msanii Alikiba. Sasa moja kati ya story ambazo watu walitegemea kuhusiana na Harmonize baada ya kumeguka kutoka katika WCB Wasafi, walitegemea kwamba uhusiano wake pamoja na Alikiba utakuwa ni uhusiano mbaya sana kuwahi kutokea, kwa sababu ametoka katika ile record label ya WCB Wasafi ambayo ipikiki chungu kimoja na msanii Alikiba. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kucreate intersection kati ya Alikiba pamoja na Harmonize ni kituo cha Clouds. Kumbuka kabisa kwamba Clouds pamoja na Wasafi ni watu ambao wasiopikika katika chungu kimoja pia. Clouds wamekuwa wakimshika mkono Alikiba toka muda, lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize baada ya kuwa ametoka katika record label ya WCB Wasafi aliweza kujisalimisha Clouds na kusema kwamba yuko tayari kupewa support na Clouds na kusema kwamba atawatupilia mbali WCB Wasafi. Pamoja ni kwamba ni watu ambao ni wadau wakubwa katika muziki na wanamiliki media house yao ambayo inafahamika kama Wasafi TV pamoja na Wasafi FM na Wasafi Digital kwa ujumla. Sasa kikubwa ni pale ambapo watu wengi waliweza kusema kwamba kwa sababu Clouds tayari kashaandaa mazingira ya kuweka karibu Harmonize pamoja na mtu mzima Alikiba, kutakuwepo kuna vitu ambavyo vitaendelea au vitaendelea kuhappen au maybe collab au ukaribu utakuwa ni mwingi au ushikaji utakuwa ni mwingi, kwa sababu tayari Harmonize kashaondoka na tumeona kwamba tayari kashaomba kama msamaha pale Clouds, tayari Clouds wana support hao watu wote, lakini haijawa hivyo, licha kwamba waliweza kupanda stage moja katika Fiesta ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni Fiesta ya kufunga mwaka, lakini haikuonekana kuwa na ushindani wowote, haikuonekana kuwa na ukaribu wowote, yani ilikuwa ni neutral kiasi fulani kwamba hakuna ushikaji mwingi kati ya Alikiba na Harmonize na hakuna utofauti mwingi kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, kila kitu waliweza kukitake it easy. Sasa nataka nikusogeze katika ukurasa wa Harmonize tuone ni kitu gani ambacho amekiposti kufuatia kwamba tunafahamu Alikiba sasa hivi ameweza kupatana na mke wake na kila kitu kinaenda poa katika familia yake. Sasa wengi hatujajua je, Harmonize alizungumzia vipi, lakini ukifika katika ukurasa wa Harmonize hautakutana na posti ya kumpongeza maybe Alikiba kwa kuweza kupatana na mke wake, lakini moja kati ya posti ambazo ameweza kuziposti Alikiba zikiwa ni I mean Harmonize katika ukurasa wake wa IG au Instagram, ikiwa ni posti ya mwisho ameposti akiwa katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga, na akasema thanks Sumbawanga, alafu akasema jeshi, akawa ametag tembo, akasema Afro East 2020. Nataka nikusogeze na comment ambazo za kudondoka katika ukurasa huo, usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Mamaya Esther akaweka emoji za fire, TZ Icon kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema kaweka tangazo, huyu mwingine kasema Konde Boy, huyu mwingine wengi wanaweka matangazo. Huyu ambaye anafahamika kama J Maudao kasema King. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Hassan the Soft kasema mkali. Huyu ambaye anafahamika kama Lauliani Crispin kaweka emoji za strong. Konde Boy Gang Jeshi kaweka emoji za kupiga makofi. Vic Plit 254 kaweka emoji za fire. Na mtu ambaye anafahamika kama Brom Tanzania kasema Harmonize TZ noma, afa kaweka emoji za fire pia. Konde Boy Gang kaweka emoji za kupiga makofi. Dodoma Printing kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema, sitaweza kusoma comment hii kutokana kwamba ina miss baadhi ya vitu. Huyu mwingine kasema Konde Gang for everybody, afa kamaliza na emoji za fire pia. Hamisa Mobetto Daily kasema tembo. Young Stan kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema love, huyu anafahamika kama Hamisa Mobetto Daily tena, afa akawa amemtag Harmonize TZ. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Taiti Worth kaweka emoji za fire.
Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Liloko Jeyala Official kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Designed kasema wonderful. Huyu mwingine kasema safi sana. Huyu mwingine kasema wewe ni kiboko yao. Huyu anafahamika kama Faraji Mbika, afu akaweka emoji za kucheka. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondosha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga kufuatia kile ambacho ameweza kukiposti, lakini hajaweza kumposti Alikiba kuweza kumpongeza kupatana na mke wake. Tunaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media, ili tunakuletea updates zote ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shaka.